Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Naitwa Lea Richard Mwendamseke, wengi wanapenda kuniita Lamata Village Entertainment. Mimi ni producer, director, script writer, mtunzi wa story ya kwenye kiwanda chetu cha filamu Tanzania, Bongo Movie wengi wanaita. Mimi leo nataka nikupe tip kuhusu filamu. Kwanza watu wengi pia wanapenda kunipigia simu kuniambia mimi nataka kuigiza, sio kuigiza, nataka leo nielezee kuhusu karakta ya mtu.
Nipe tip.
Cha kwanza, ukitaka kuwa msanii mzuri, cha kwanza lazima uwe una kipaji. Hicho ndo mimi nakiangalia kama director. Cha pili, nione muonekano wako. Unajua kila mtu sio kwamba sio kila mtu lazima aigize. Ndio maana unakuta kuna interviews unapewa, maaudition na nini. Lazima unaonekana vipi wewe? Je, story itakufiti? Kwa kwanza unajiangalia karakta yako iliyokaa. Mimi nikiingia kwenye uigizaji nahisi nitakuwa na karakta hizi zifuatazo. Kwa hiyo unajiona. Pili, kipaji. Tatu, lazima uwe na heshima. Ya nne, lazima una uvumilivu, pia kujitambua. Ukiweza kujitambua kama msanii, lazima utasogea mbele. Pia kitu kingine kikubwa kuliko vyote, spirit ya kile kitu unachokifanya. Kwa sababu ukiwa kama msanii lazima una spirit ya ile sanaa yako ndani, kwamba hichi kitu mimi nakipenda. Lakini unakuta wasanii wengi wanakuja, kaambie tuko babani, bwana wewe una muonekano mzuri, nenda kaigize. Anakuja kwa sababu eti ana muonekano mzuri. Sio kweli. Kuonekana vizuri sio ndo casting itakufaa eti kucheza filamu yangu au kucheza series yangu, sio kweli. Unaweza ukawa una muonekano wa aina yoyote na director akaona unafiti kabisa na ukacheza na ukawavutia watu na watu wakashangaa.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tipu nyingine, muonekano pia sio kwamba ndo kigezo. Kuna watu wanatoka huko barabarani wanaambia, bwana wewe handsome bwana, ukienda pale wewe beautiful, wewe msichana ni mzuri. No. Unaweza ukawa mzuri lakini kama hauna kile kipaji, hata kwenye TV hautoweza kupendeza na utawaboa watu. Kwa hiyo cha kwanza hakikisha una kipaji cha maana, cha pili unavyoonekana, cha tatu spirit uliokuwa nayo kwamba mimi kitu nakitaka, yani kwamba nataka nikifanyie kazi. Tipu nyingine ya mwisho ni uipende sanaa yenyewe, yani kile kitu ambacho umeenda kukifanyia kazi ukipende. Kama unataka kuigiza kweli, upende ule uigizaji na upende kujifunza kutoka pia kwa wengine.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Asanteni sana, nawapenda. Nimekupa tip.
Naam, nipe tip. Nipe tip.